Baada ya kero ya muda mrefu ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa vijiji 19 vilivyopo wilaya Mbulu mkoa wa Manyara, sasa wanakwenda kuona maji kwa mara ya kwanza baada ya katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo kuahidi kufanikisha upatikanaji wa shilingi bilioni 15 ili mradi wa usambazaji wa maji katika vijiji hivyo uweze kukamilika. Chongolo amesema hayo wakati akiongea na wananchi wa Haydom walipomweleza hali ya upatikanaji wa maji katika maeneo yao, huku meneja wa RUWASA mkoa wa Manyara Walter Kirita akisema kwamba wanahitaji shilingi bilioni 15 ili mradi huo uweze kutoa mafanikio na kupunguza kero ya upatikanaji wa maji katika maeneo hayo, huku akisema kwamba kukamilika kwa mradi huo utakwenda kunufaisha zaidi ya wananchi 57,000 na kwa sasa upo kwenye ufanisi na utakapokamilika utatangazwa.
Kuhusu changamoto ya maji, na akasema ni kama inahitajika kama bilioni 10 hivi. Sasa nataka mtu wa RUWASA aje aniambie wameshafanya feasibility study au upembuzi yakinifu, yuko wapi? Umeshafanya chochote kwenye hilo?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, Haydom kuna watu takriban 32,000. Kuna watu takriban 32,000 na mahitaji ya maji hapa ni lita 800,000, na kweli yanayozalishwa ni 424,000 ambayo ni asilimia 51 kama alivyosema. Sasa tumejipangaje? Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa mwaka wa fedha 22/23 tulikuwa tumeweka kuchimba kisima kimoja kwa sababu miundombinu iliyoko inatosha kwenye usambazaji. Tunataka tupate chanzo tuyaongeze kwenye yale matenki. Tukachimba kisima, hatukupata maji mengi, ni kama kilomita 8 kutoka hapa, kutoka pale kwenye matenki tukapata lita kama 12,000, lakini kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mbunge tumepata milioni 100, kwa maana tunazungumzia mpango wa muda mfupi, tumepata milioni 100, na tunapozungumza tutasaini mkataba na mkandarasi kwenye tarehe 20. Tunaamini mwisho wa mwezi atakuwa yuko hapa. Lengo ni kuchimba visima viwili, tukipata maji ya kutosha tuyaongeze kwenye yale matenki. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna mpango wa muda wa kati na muda mrefu kama tutakubaliana na Mheshimiwa Mbunge. Sasa hivi tumepata kisima chenye uwezo wa kuzalisha lita 150,000 kwa saa eneo la Dambia, na tunahisi tukiendelea kuongeza ukubwa wa kile kisima na tukakizalisha mpaka lita 200,000. Kwa hiyo tunasanifu mradi wa kuweza kuhudumia vijiji 19 ikiwemo Haydom. Tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kumaliza usafiri, kutengeneza BOQ na mradi utangazwe. Kwa hiyo tunakadiria siku 60 za taratibu za manunuzi, tunaona kama mwezi wa Julai, mwezi Juni tunaweza tukasaini mkataba huo mkubwa, na fedha za mradi huo tunazo za kuanzia. Mheshimiwa Mbunge ameshaongea na Mheshimiwa Waziri na tumeshatengewa milioni 3 za kuanzia. Kwa hiyo tunaamini hiyo sasa itakuwa ndio mwarobaini wa kutatua tatizo la maji hapa Haydom. Huu mradi ambao tunausema, bomba limepita kama mita 200 toka hapa, lakini maji ni machache. Kwa hiyo tunataka tuongeze maji kwenye mfumo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndio mpango wa serikali kwenye eneo hili.
Hapa hamna mto jirani wa uhakika? Hakuna. Lazima visima. Basi mmesikia. Mimi ninaenda huko kukaa na huyo waziri mwenye hela za maji. Atuambie kwa nini tunasema mchakato mchakato mpaka mwezi wa 6, analeta pesa kamilifu lini ili wana Haydom muwe na uhakika wa maji. Hatuwezi, maji sio anasa, si ndio? Maji sio starehe. Maji ni uhai, si ndio? Maji ni maisha. CCM oye! Mimi najua watu wa Haydom wote ni weupe. Hapa rangi zinagoma goma kwa sababu ya uchache wa maji. Sasa kwa nini rangi zenu ziharibiwe na maji? Sasa mimi naenda kukaa naye. Amesema anatoa bilioni 3, zote zinatakiwa shilingi ngapi ili mradi ukamilike?
Mradi unaweza kuhitaji bilioni 15.
15. Hapo na kodi imo ndani yake.
Ndiyo.
Aha. Basi niachieni. Anasema akitangaziwa mradi wa bilioni 15 hapa maji yataisha kabisa tatizo lake. Mmeshachimba hicho kisima?
Kisima tumeshachimba na tumeshafanya Pumping.
Mmesha test. Kina umbali gani kutoka hapa?
Naweza.
Kawa kilomita 55.
Kwa hiyo maji yanaweza yakavutwa yakaja mpaka hapa.
Yaani kuna mahali tunapeleka kama kilomita 8, kuna mlima mrefu alafu yanakuja kwa gravity. Huu mradi mzima una takriban kilomita 70.
70.
Ndio.
Basi mimi niwahakikishie hilo nimelichukua na milioni 15 zitakuja. Bahati nzuri mmepata mtetezi mzito. Mlikuwa mnapata mtetezi huyu jamaa anaruka na sarakasi, lakini wanampa kidogo kidogo. Sasa mimi ndiye bosi wao, hawana namna ya kunizuia zuia kuangalia pesa na kuwasukuma walete pesa huku. Ninaenda nitafanya hilo.